Hii ni sehemu ya sita, msikilizaji, ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu msimu wa 4. Katika sehemu ya 5 tuliishia ambapo varangati kati ya Doris na Salha ilikuwa inatokea. Pindi alipokuwa amemwachia, alimuona Doris akiwa ameshika mkono wake, naye kwa haraka mno alimvuta Rali kisha akamtoa nje ya bwawa. Alisogea sehemu ya voltage ambapo aliongeza spidi mara mbili ya mwanzo. Doris alianza kuungua, maumivu makali yalikuwa ndani yake huku maji yakiwa yanajaa mle ndani. Hazikupita dakika mbili uhai wake ulitoweka. Hakuwa tena miongoni mwa binadamu ambao walikuwa wanaivuta hewa safi katika uso wa dunia. Nikukaribisha sana msikilizaji katika sehemu ya sita kujua nini kilijiri ndani ya simulizi Nitarudi Mwanangu msimu wa 4 sehemu ya sita. Mtunzi ni Sam Dalful, director wewe ndio msimuliaji. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Ndani ya S Mix hapo naipata simulizi hii bila kusubiri mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone kupitia 0677062012 utaipata simulizi hii kwa uzuri mpaka mwisho kabisa. Endelea kuwa nami katika sehemu hii hapa ya sita msimu wa 4 Nitarudi Mwanangu. Doris safari yake iliishia hapa. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Alex ambaye ilipofika asubuhi alifika mahala pale. Hakuamini kabisa kuona kila kitu chake muhimu kimechukuliwa. Kibaya zaidi ni kwamba kulikuwa na maiti za watu wake, lakini maiti nyingine hazikuwepo. Alijawa na hasira, alikuwa ni kama chui aliyechukuliwa watoto wake. Haraka sana aliitisha kikao na watu wake ambao ni ambaye alikuwa amehusika katika tukio lile. Maongezi haya yalifanyika katika chumba chake ambacho kipo kwenye gorofa la mlango mmoja. Kila neno ambalo alikuwa analia Alex ilikuwa limeambatana na machozi na maumivu sana. Hakuamini kama kweli Doris alikuwa amepoteza maisha. Kwa Doris alikuwa ni mtu muhimu sana ambaye alikuwa anamtegemea kwa kila kitu, kuanzia ulinzi hata kuendesha mfumo wake wa Wanted Killers. Alijiona asipofanya mambo kwa haraka basi hatofanikiwa kabisa kufikia malengo yake. Kama mndani kuna msaliti yoyote ule, naomba ajitoe mwenyewe kabla ya usiku wa leo, alisema Alex huku akiwa anawatizama watu wake. Nimwambia mapema kwamba nisije nikaonekana kwamba mimi ni mbaya bure. Kwa siku moja nimepoteza watu wawili, Doris na Fani. Ni nani mwingine ambaye anaweza kutamba mbele yangu? Nani mwingine? Aligomba kwa mara nyingine. Hakuna ambaye aliliki kuchangia mada wala hata kuongelesha, sababu walitambua kabisa kwamba Alex huwaga ana tabia gani pindi anapokuwa amechukia. Kila mmoja alikuwa kimya akimtizama. Nisikilizeni. Si hakuna msaliti? Ndio. Watu waliitikia kwa kusita kidogo. Okay, fine. Tembeeni kila chocho, tafuta mtu anaitwa Lali, Dona Tema na Saliha. Nataka kuona vichwa vyao hapa. Alichimba mkwala ikiwa ni kama sehemu ya amri. Kwake hakuwa mtu wa kuweza kuzungumza mara mbili mbili. Kauli yake moja ilitosha kabisa kuweza kutekelezwa bila hata kupinga. Pindi alipokuwa amezungumza akiwa na hasira, vijana wake walikuwa wanamtambua. Kwanza alinyanyuka mmoja, kisha alikwenda sehemu palipokuwa na store. Alichagua panga 40 pamoja na vishoka vidogo, aliingia navyo tena katika chumba kile na kuweka mezani. Kila mtu achukue cha kwake hapo, alisema Alex. Vijana wote wakiongozwa na Tadei Tai waligombania silaha. Kila mmoja alichukua mbili mbili. Kama ambavyo mnaona ziko plain, ila sitataka zirudi hapa binadamu. Endapo kama zikirudi hapa zipo kama zilivyo, basi jiandaeni na kifo. Nitawaua wote, msizani kama eti kazi siwezi, sawa? Aliwachimba mkwala, kisha aliwatizama vizuri kwa sekunde 3 kwa kila mmoja, akaongezea. Store ya silaha, yani bunduki na bastola zipo za kutosha, nendeni mkachukue, ingieni mtaani tena wote. Uwa wote leteni hapa. Ni hadi ajitokeze mtu ambaye amemuua Doris, Kani pamoja na Fani. Hao wote ndo ambao watasaidia wenzao kuwa hai, alieleza. Kila mmoja akaelekea store ambako alibeba silaha ya kwake. Wapo waliochukua bunduki, wengine bastola, wengine wakafika mbali na kuchukua mabomu ya viazi kabisa. Kilichokuwa kinahitajika ilikuwa ni kupatikana kwa watu ambao walikuwa wamemuua Fani, Kani na Doris, bila kujali kwamba watapatikana wapi. Na hii ilikuwa ni kama amri kutoka kwa Alex ambaye ni mkuu wa kazi. Kwa kuwa Tadei alijua wapi akina Lali na Donald Tema wanapatikana, yalipewa kitengo kikuu cha kuweza kuhakikisha kwamba wanapatikana. Waje hapa hadi saa 10 jioni, hakikisha kwamba naona vichwa vyao pale, alisema Alex, kisha kaondoka katika eneo lile. Kilichokuwa kimebakia ilikuwa ni wao kuhakikisha kwamba wapi wanawapata akina Lali. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Javino na Tadei, lakini hawakuwa na uchaguzi zaidi ya kuingia mtaani huku wakiwa na kundi la watu 20 ambao walishapewa kila kitu. Mguu wa kwanza kwenda kutoa eneo la polisi. Kama wangeweza kubahatika kuwakuta huko, basi umauti ndio ambao ungefuatia. Lali afya yake haikuwa nzuri, hata Stay mwenyewe alikuwa hayupo sawa. Hivyo ilibidi waweze kupelekwa hospitali, huko Saleh akielekea nyumbani kwake. Donatema alimwambia Saleh kwamba atamtafuta baadaye ili wapate kuongea mambo mbalimbali. Hivyo alimpatia namba yake ya simu na kumwandikia katika karatasi kisha akaondoka katika eneo lile. Safari yake ilitoa hadi nyumbani kwake ambako alikutana na Upendo akiwa na watoto. Alishtuka sana na kumuuliza ni wapi watoto alikuwa amewatoa. Nimepata kwa mtu ambaye nilikuwa nimemwachia. Kuna mwanzo alikuwa anatembea nao muda wote, ndo huyo au? Ndio mwenyewe. Kwa hiyo hapa tunataka kufanya kitu kimoja, Upendo alisema. Kabla hata hujafanya hicho kitu, tunataka kujua kwamba tumeyachokoza. Alex amepoteza watu wawili, yani Kan na Doris. Nani kwa wote hao? Mimi ndo ambaye nimefanya hivyo. Mwenzangu, wewe ni katili mno, alieleza Upendo. Saleh alicheka kidogo kisha akasema, nani hajui historia yako? Umeua watu wangapi Upendo? He? Si walinichokoza kwani nimetaka? Nimetaka? Halafu yuko wapi Lydia? Si mliondoka wote? Upendo aliuliza huku akiwa anasogea katika kitenga cha watoto na kuwatizama. Amekufa. Nini? Aliamaki Upendo, uso wake ulijawa na mikunjo ghafla. Taarifa ambayo alikuwa amepewa haikuitegemea na ilimshtua mno. Jambo lilimfanya kujawa na hasira. Alimtizama Saliha kisha kauliza, nani kamuua? Ale, Saliha alisema, lakini hata kabla hajamalizia alimuona Upendo akigeuka na kuelekea store ambako hata hakuchelewa sana. Akarudi na panga pamoja na kishoka. Twenzetu, alisema Upendo kwa jazba mno. Wapi? Tunataka kurelax kwanza. Kumbuka kwamba unatafutwa na askari ujue. Alex sio hakuwa hai hadi muda huu. Twende. Hao askari hawakuhusu. Tuondoke, lazima tu maiti yake ipatikane muda huu huu. Alisisitiza Upendo kwa anafungua mlango. Kile ambacho alikuwa anakiambiwa na Saliha hakilikuwa kimwingia akilini hata kidogo. Alichokuwa anahitaji ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anaondoka na roho ya Alex na sio vinginevyo. Nilikuwa na kipolo cha Noel lakini atakuwa ni wa mwisho. Acha ni dili na huyu mbwa. Alafu si ndio amemwona mama huyu au? Aliuliza tena Upendo. Ndio, isitoshe hata baba pia, Saliha alisema. Ilizidi kumpa hasira mara mbili ya mwanzo. Hakuona sababu ya kuweza kuendelea kukaa katika eneo lile. Zaidi ilikuwa ni kuondoka na kurudi na kichwa cha Alex, lakini Saliha alitumia busara kumpoza. Hasira ni nzuri lakini pia hasira ni mbaya. Unahitaji kuwa makini sana katika maamuzi, hasa kwa nyakati kama hizi. Hivi unajua wapi Alex ambako utampata kwa muda huu? Unajua itakuwaje? Unajua naye amejiandaa vipi huko? Hebu relax tupange mikakati. Maneno ya Saliha kidogo alianza kumpoza Upendo ambaye alishikwa na hasira mno. Akarudi tena kukaa katika sofa huku akiwa anadondosha machozi. Ndani ya moyo wake kulikuwa na maumivu mazito sana ambayo hakuyajua yalikuwa yatapungua muda gani. Kumpoteza mama yake, baba yake na dada yake Lydia kulimuumiza mno. Sawa, hakuna ambaye alifurahia uhai wangu. Alifurahi nami pamoja, lakini sio kuwaua. Sio kuwaondoa katika ulimwengu. Upendo alisema huku akiwa analia. Kulia pekee hakutakusaidia kitu. Mimi mwenyewe aliniburuza kuanzia hapa hadi Busweru. Hakuna mtu ambaye aliliki hata kumzuia. Akaniweka katika bwawa la kifo. Nikaumia, lakini nimepambana, nimetoka. Kwa jinsi ambavyo nimemuona yule jamaa, sio wa kumvagaa tu kwa hasira kabisa. Yaani sio wa kumvagaa kwa hasira kama ambavyo nataka tufanye, alisema Saleh. Macho ya Saleh alitoa ukutani, aliona majina ya watu ambao wapo waliokuwa akiwafahamu na wengine alikuwa hawafahamu. Kina nani wale? Wapo marehemu na wengine watakufa. Una maana gani? Bado Alex na Noeli. Noeli ni nani? Alimuua mwanangu Chris, alisema Upendo kisha akafuta machozi yake. Okay. Kati yao wawili ni nani ambaye umeplani uanze naye? Huyu mbwa ambaye anaitwa Noeli ndo ambaye nilikuwa natakiwa kumrudisha kwa Mungu. Okay, hakuna shida, poa. Nimekuelewa, basi usikurupuke. Hebu anza na ule umepanga naye, alafu mie najiweka sawa. Baada ya hapo tutamuingiza Alex na lazima utawala wake ufe wote, alisema Salha. Majira ya saa 10 jioni katika gorofa ambalo Alex alikuwepo, wakaonekana kina Tadei Tai wakiwa wanatembea kuingia ndani. Kila mmoja alikuwa na haraka kiasi. Mara baada ya kuingia ndani alikutana na Alex. Umefikia wapi? Ilikuwa ni swali la kwanza kabisa kwa Alex ambaye aliangalia upande wa ukutani. Hatujui wapi wapo, alisema Tadei Tai. Kituoni mmefika? Kote tumetoka pale mida hii. Mnakumbuka niliwaambia kitu gani endapo kama mkiwakosa ni nini ambacho mkifanya? Yes, tuchukue hata wananchi. Kwa hiyo kwa wapi hao watu? Aliuliza Alex, na safari hii aligeuka kutazama. Kimya kilitawala, sio Tadei, Javino wala vijana wengine ambao walithubutu hata kujibu swali lile. Kila mmoja alikuwa kimya. Nimepiga hesabu nimegundua kwamba Nimepoteza watu wanne na sio wawili kama nilivyokuwa nadhani. Tena sio wawili bali ni 8. 6 ni watu wazima na wawili ni watoto wadogo ambao walikuwa kwa fani then. Mnakuja hapa mnasema kwamba hakuna ambacho mmekifanya, alisema Alex kwa na nyonga nyonga masharubu yake. Naomba kishoka, alisema Alex akinyosha mkono wake. Tadei Tai akiwa anatetemeka alilazimika kutoa kishoka na kumkabidhi Alex. Sasa mkono wa Alex ukapokea kishoka ambacho kilirushwa na kutoa katikati ya kichwa cha kijana wake mmoja. Damu zilianza kumtoka yule kijana. Uhusiano wake na dunia ukaanza kuzorota taratibu, akadondoka chini na kupoteza maisha. Wote waligeuka kumtizama mwenzao ambaye dakika chache kabla alikuwa yuko hai. Kazi ya Farao naifanya mimi. Kama mlivyodanganywa kwamba alikuwa anaua watu, basi na mimi nitaua watu. Mimi ni Mungu wa kifo. Naua na kutoa uhai. Narudia tena. Na kabla hajamaliza aliingia Gladi akiwa amejishika. Uwepo wake katika eneo lile ulimfanya Alex kukaa kimya kidogo, kisha kauliza, "Umeona?" Ndio, nimewaona," alijibu Gladi. Alikuwa ametumwa kwenda nyumbani kwa kina Saliha ambako alikuwa anatakiwa kujua kama walikuwepo ama la. Na alifanya hivyo. Pindi alipokuwa amewakuta akarudisha majibu sahihi kwamba alikuwa hapo katika eneo lile. Taarifa ikamfanya Alex kumtazama Tadei kwa muda, kisha akasema, "Una kila kitu, silaha, akili ya kiaskari pamoja na urefu, pia una macho ya kuweza kutazama mbali. Sikia Mr. Fani ambaye alikuleta hapa hayupo tena hai, na tunatakiwa kuweza kulipa kisasi. Kama watoto wako ni kwa Saliha, it means kwamba wao ndio ambao walio wachukua. Kwa hiyo na wahitaji huyo mtu Saliha pamoja na watoto hapa, alisema Alex. Hakuna ambacho kilisubiriwa na Alex ambaye aliwaongoza wenzake kutoka katika eneo lile. Vijana 15 ndio ambao walikuwa wamepata kuondoka, huku wengine watano ambao walikuwa wanaunda timu ya watu wengine walibaki. Je, kazi yenu ni moja tu. Tunaingia kila hospitali, ni lazima tumpate mtu ambaye amemuua Doris, twendeni. Alex akatoa maagizo na waliondoka katika eneo lile. Wakiwa hawajui hili wala lile, ghafla afya ya mtoto mmoja ilianza kubadilika. Mwili wake ulipandisha joto mno. Hakuwa mwingine bali Susan ambaye aliumwa kabla hata ya kuwa katika eneo lile. Upendo alikuwa ni wa kwanza kutambua hili kutokana na kitendo cha kulia kwa Susan. Akamsogelea na kumgusa mwili wake akiwa anampima joto. Anaumwa inaonyesha, alisema huku akiwa anamwangalia Saliha ambaye alionyesha kukata tamaa. Du, hii kitu aisee hadi inachosha aisee. Sijapumzika tayari mengine tena yanatokea. Hakuna namna hapa, inatakiwa tumpeleke hospitali tu, alisema Upendo. Saliha alikaa kimya kidogo akionekanika kama mtu ambaye alikuwa anafikiria jambo hivi. Akamtazama mtoto vizuri kisha akasema, "Naomba nipatie mtoto ili niende naye hospitali," alijibu Saliha na kufanya katika eneo hilo kuwa kimya kiasi, kila mmoja akitafakari la kwake. Kwa upande wa Upendo hakuwa tayari kumpeleka mtoto hospitali, hasa akiwa na Saliha. Naona bora twende wote. Hauwezi. Acha niende alafu wewe mpanga mikakati yako hapo. Ukafanya kile ambacho unatakiwa kuweza kukamilisha tena ondoka sasa hivi ili uweze kurudi kumwangalia huyu mwingine, Saliha alisema. Kisha Upendo kilitafakari yale ambayo alikuwa ameambiwa. Alihisi Saliha alikuwa yuko sahihi. Pamoja basi mjiandae sasa hivi, alisema na kwenda kuoga, ambapo dakika 2 zilitosha kwa kuweza kuweka mwili sawa. Karudi na kumkuta Saliha akiwa amejiandaa kuondoka. Kwa nini usingechukua wote? Naona kama naenda sehemu ambayo msako kama wote, ila sikia, hebu tufanye kitu labda. Alikaa kimya kidogo akaendelea. Kipi? Mimi acha niondoke, then wewe utabaki hapa. Sidhani kama eti nitachelewa. Baada ya hapo utaingia mzigoni giza likiwa tayari, au tutaenda wote, Saliha alisema. Ilikuwa ni wazo mujarabu ambalo bila hata kupikicha masikio lilipenya kisawasawa na kupatiwa ufumbuzi. Good for the game. Basi poa, wewe nenda, ila kuwa makini sawa, alisisitiza Upendo, kisha alimwangalia Susan ambaye alikuwa yupo kwenye mikono ya Saliha. Ukinaondoka wewe makini na hakikisha kwamba hakuna kitu kitaendelea kibaya kwa huyu mtoto. Labda nisiwe mimi, Upendo alimnongoneza huku akiwa anamwangalia Saliha ambaye alikuwa akiondoka katika eneo lile. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama kwa nje wazee wa timu walikuwa wametia nanga. Kila mmoja aliamini kwamba katika eneo lile wako wao peke yao. Kumbe Glad alikuwa na Tadei Tai, pia vijana zaidi ya 15 walikuwa wako nje tayari kwa ajili na walikuwa wameshatega mitambo yao kabisa. Saliha bila kujua alifungua mlango, lakini kile ambacho alikutana nacho kilimfanya kufunga mlango haraka sana, kisha karudi tena ndani. Zilikuwa ni risasi ambazo ziliminywa kwa wingi bila hata mpangilio. Tadei alikuwa anaongoza vijana kufyatua risasi vile ambavyo walikuwa wanajua. Zilipita dakika 2 za kusikika kwa risasi, kisha sauti ya Tadei ilifuatia. Tunategemea kama mpo ndani basi mtatoka wenyewe kwa usalama wenu.
Sauti ilipenya katika masikio yao. Walianza kutafakari nini wakifanye ili kuweza kunusuru maisha yao pamoja na maisha ya vichanga. Kuna mlango wa nyuma, tunahitaji kupita hapo ili kuweza kuondoka hapa, Saliha alisema. Kwa kuwa nyumba yake alikuwa anaifahamu vizuri, alipendekeza kama inawezekana basi watokee mlango wa nyuma. Kama ni Upendo alitaka kuongea, lakini kabla hajamalizia risasi ilipita karibu yake na kutua katika ukuta ambako kulikuwa na jina la Noeli. Tuondoke. Mchukue mtoto na mimi namchukua huyu hapa, then kila mmoja achomoke mlango wa nyuma, Saliha alisisitiza. Sasa kilichobaki kwao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaondoka katika eneo lile kwa namna yoyote ile, ambapo Upendo alimbeba Suzi na Susan alibebwa na Saliha. Walikuwa wameweka katika mabebeo maalumu zilizokuwa zimefanya watoto kukaa mbele yao. Walianza kukimbia hadi walipokuwa wamefika mlango, wakafungua mlango. Uhai wa watoto pamoja na wao ulikuwa umetegemea katika mbio zao. Uwezo mkubwa wa kuhimili ndio ambao ungeweza kuwaacha salama katika eneo lile. Ubaya ni kwamba nyumba ilikuwa na uzio mkubwa wa tofali, hivyo iliwataka waanze kwanza kuvuta tofali, kisha baada ya hapo ndio watoke nje. Hii kwao haikuweza kuogopesha sana. Walikuwa ni waende kwao nyakati za usiku, ni wazi kabisa kwamba hawakuogopa giza. Alianza Saliha kutoka kisha kafuatia Upendo, ambapo alifika hadi nje. Wakati Saliha anavuka ukuta, Upendo alikuwa anavuka, lakini kwa siku ile Suzi hakuwa na bahati ya kuweza kuokolewa, kwani kishoka kilirushwa vyema kabisa na kutua katika bega la Upendo na kufanya kukatika kwa bebeo lile la kisasa, jambo ambalo lilipelekea kuanguka kwa mtoto. Upendo alimtazama mtoto ambaye alikuwa chini, kisha akarudisha macho kwa Saliha ambaye alikuwa yuko upande wa pili. Upendo, twende, mwache tumrudishe next time, Saliha alimsisitiza huku akianza kupiga hatua. Mtoto kadondoka, ngoja mimi nimchukue. Ngoja nikamchukue, niliapa mimi kumsaidia, alisema Upendo na kushuka chini. Tuna chaguzi mbili, moja ndio ambayo tunapaswa kuchagua, ila waachie tu, hawezi kabisa kumuua. Twende twende twende, alisema Saliha akisisitiza kwa mara ya pili, lakini nafsi ya Upendo iligoma kabisa kukubaliana na Saliha. Aliamua kushuka ili kumchukua mtoto, lakini muda haukuwa rafiki kwake. Timu nzima ya Alex ilikuwa imemzunguka na walimweka chini ya ulinzi. Kitako cha bunduki kilitua katika mgongo wake. Upendo alianza kukohoa damu. Alimwangalia mtoto ambaye aliokotwa na Glad. Matumaini kwamba angeweza kumpata mtoto alikufa kabisa. Macho yake yalidondosha machozi ambayo yalikuwa yameashiria kwamba alikuwa na hasira mno. Akisha na yule mwingine anakamatwa na mtoto analetwa hapa, alisema Glad akiwataka vijana wengine kumtafuta Saliha ili wahakikishe kwamba anaingia katika mikono, lakini tayari alikuwa ameshachelewa. Saliha alikuwa ameondoka katika eneo lile huku akiamini kwamba angerudi kwa mara nyingine kumsaidia Upendo ambaye tayari alikuwa yupo katika mikono ya Gladi aliyekuwa ametumwa na Alex kuweza kufuatia kifo cha Kani Fan na Dolisi. Hatimaye walimchukua Upendo na kutoweka katika eneo lile. Mbele ya Upendo kulikuwa kuna adhabu ngumu na kali ambazo hakuwahi kabisa kuziona wala kuzipata kabla. Zilikuwaje hizo? Endelea kuwa nami, nitakusimulia msikilizaji. Katika eneo la hospitali alionekana dokta akiwa katika maongezi na Dona Tema ambaye alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi kufuatia kuugua kwa watu wawili ambao walikuwa ni kama muhimili kwake. Uso wake ulikuwa umesinyaa kiasi. Ni wazi kwamba mawazo na maswali yalikuwa katika kichwa chake, hali ambayo ilifanya uso ule usichangamke. Maongezi yao yaliegemea katika chaguzi mbili kati ya moja ambayo ingeweza kupaswa kuchukuliwa, ambapo daktari alikuwa anafahamu machache kuhusu Alex, hivyo alihisi labda angeweza kufika katika eneo lile, kitu ambacho kilimlazimu kuweza kuzungumza na Dona Tema. Kama ikiwezekana basi waache wagonjwa hospitali ama wahamishwe. Wapi tutawapeleka sasa? Aliuliza Dona Tema. Eneo pekee ambalo naona linaweza kufaa na mwafaka ni katika hospitali za kijeshi, huko inawezekana kabisa, alijibu daktari na kuendelea. Sidhani na wala sifikiri kama eti ataweza kwenda katika eneo lile, lakini pia isitoshe ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa wao kuwapa huduma. Hata hivyo hakutakuwa na usaliti. Ya sidhani kama kutakuwa na usaliti huko. Dona Tema alikaa kimya kidogo na kukuna kichwa chake, alitafakari kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alihisi kabisa kama kilikuwa na mashiko, lakini alikumbuka utaratibu wa kupeleka mgonjwa katika kambi ya jeshi waga ni kama vile kuna shida hivi, ingawa ukiwa na sababu ya msingi unaweza kufanikiwa. Aliamua kumkubalia huku akimwambia kwamba ampe dakika kadhaa hivi za kumpa jibu kamili kama ndio ama la. Alitoka nje ya ofisi ambako alifanya mazungumzo na mkuu wa idara kutokea Dar es Salaam. Mkuu wa idara alimwambia kwamba Hakuna tatizo katika hilo, na kama inawezekana basi wafanye juu chini hata kabla ya jua halijapambazuka, basi wahakikishe kwamba wamefanikiwa kuweza kuwapeleka katika kituo cha Nyegezi ambako huko wangepata huduma kutokea katika kambi ya jeshi. Kama alivyoambiwa basi kabidi waondoe wote wawili kwa nyakati za usiku. Ilikuwa ni kama bahati hivi, kwa sababu mara baada ya kuwaondoa dakika 30 mbele Alex akiwa na timu yake alikuwa amefika katika eneo lile mara baada ya kupata taarifa kwamba kina Lali na Inspector Stay walikuwa wanatibiwa. Alitembea katika kila wodi huku akiwa anasukuma wagonjwa, lakini hakufanikiwa kuweza kuwaona, kitu ambacho kilimfanya kwenda mapokezi ambako kulikuwa kuna majina yote ya wagonjwa. Alipofika aliomba daftari la wagonjwa wote ambapo walikuwa wameingia katika eneo lile kwa siku mbili zilizopita. Alipata na kuona majina mawili ambayo aliyatambua. Hawa wawili wameenda wapi? Mbona hawaoneshi kama walikuwa wameshaondoka ndani? Alex akauliza huku akiwa anamwangalia daktari ambaye alikuwa amekodoa macho asijue angeja kujibu nini. Wamewatoa, daktari alijibu kwa uoga sana. Mnaruhusu vipi wagonjwa kutoka miss kwamba alipona au? Sina any confirmation, niko hapa jioni hii hapa, perhaps when. Kabla yule daktari kumalizia, mlio wa risasi ukasikika. Kina Alex walikuwa wanaondoka katika eneo lile huku akifanya mauaji ya daktari mmoja. Inasemekana kwamba alisharudi Dar es Salaam, lakini hatuna uhakika ni wapi yupo. Ilikuwa ni sauti ya askari ambaye alikuwa akizungumza na Jose ambaye alikuwa katika kiti cha mbele ya meza. Jose alikwenda kituoni kwa lengo moja tu la kufuatilia kile ambacho alikuwa amekianzisha, ambapo alikuwa anahitaji kupatikana kwa Maria ili kesi ianze kufunguliwa. Alipofika kituoni kwanza alienda hadi katika eneo la mahakama ambako alizungumza na wakili ambaye alimpatia nyaraka yake. Alimwambia vyema uchunguzi kama umeanza kwa kuwashirikisha askari ili kufahamu mambo mbalimbali. Hakukuwa na rafiki yake? Aliuliza askari. Yupo, ni mmoja anaitwa Shufa, by professional ni daktari. Muhimu huyu. Tutaanza naye tu, hakuna shaka, alisema daktari, kisha alisimama na kujiongea hadi katika kabati ambalo alikuwa ametoa faili na kuweka mezani. Alikaa tena na kuanza kuandika huku akiwa anamuuliza maswali kadhaa Jose ambaye hakuacha kujibu kila alipokuwa anaulizwa. Baada ya kujiridhisha na majibu ya Jose, alimtaka kumpa ushirikiano wa kutosha huku akimpa ruksa ya kuweza kuondoka katika eneo lile. Inspector Taya Hindu ndio ambaye alikuwa na jukumu la kuweza kufuatilia kesi ya kifo cha Grace ambacho inasemekana kwamba ni Maria ndo alikuwa amekisababisha kifo hichi. Kwake aliona kwamba alikuwa na mzigo mwepesi kwa sababu kama angeweza kukamilisha maswali na Shufaa basi angeweza kupata kila kitu ambacho angeweza kuhitaji kujua kifo cha Grace. Aliondoka katika eneo lile licha ya kuwa ni usiku, lakini alikwenda kuanza operesheni yake mapema iwezekanavyo. Na hii ndio ilikuwa ni jadi ya askari huyu mwenye asili ya Kihindi. Kwa alikuwa anapenda kuanza majukumu mapema kila alipokuwa anapewa kazi, kwa sababu aliamini kwamba kufanya hivyo kungeweza kumsaidia sana. Alifika hadi katika hospitali ambayo Shufaa alikuwa anafanya kazi, lakini hakufanikiwa kumkuta. Wauguzi wengine walimpa namba yake, kama ingewezekana basi angefanya hivyo kumtafuta. Na bila kupinga alichukua namba kisha akarudi katika gari akampigia simu na kupanga wakutane wapi, ukajitambulisha moja kwa moja. Aliondoka katika eneo la hospitali dakika 30 mbele alifika katika eneo ambalo walikubaliana kukutana na Shufaa. Maria aliondoka muda, lakini kuna siku aliniambia kwamba alirudi, alisema Shufaa. Kwa hiyo kipi ni kipi? Sidhani kama hajarudi, ila kama angekuwa amerudi basi angenicheki, ila fanya hivi. Alikaa kimya kidogo kama akiwa anafikiria jambo hivi, kisha akaruhusu mdomo wake kuendelea. Kaongea na mtu wa supermarket kwake, huyu anajua kila kitu, anaitwa Gima. Akashusha pumzi kidogo, maana aliona kabisa mpira ukitupwa kwa mtu mwingine. Macho yake yaliweka umakini katika kumtazama Shufaa, kisha akasema, niko hapa nahitaji kujua machache kuhusu Maria, kuhusu Grace Rahim, na unafahamu vipi huyo? Ongea yako ya ukweli kabisa itakufanya kuwa nje kabisa ya mchezo. Aliweka kituo. Shufaa akatafakari kwa kina kuhusu kile ambacho alikuwa ameambiwa na Taya. Pumzi nzito alishusha katika pua yake kisha alisema, kuna siku Maria alikuja akaniambia kwamba Noeli anataka muue Grace ili achukue mali. Ikawaje? Nilivyokuwa naenda kwao sikuweza kubahatika kumuona Grace, nikauliza walisema kwamba amepotea sijui, ila nilikuwa nashangaa tu kama amepotea ghafla vile kivipi. Okay, ulifanikiwa kufanya uchunguzi wa aina yote ile ili kujua kwamba ni wapi Grace alikuwa amekwenda? Taya akauliza. Ilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Shufaa kukaa kimya kidogo. Kichwa chake kilikuwa kinachambua kile alichokuwa amekizungumza kabla. Aliunganisha na maswali ya Inspector Taya kisha alisema, sikuwahi kufanya hivi, lakini nitaenda kuongea na Noeli kesho asubuhi. Nadhani ataniambia kila kitu, na hata kama akishindwa sitakosa kujua ukweli.
Akaeleza Shufaa. Okay. Hakikisha unafanya hili kwa siri kubwa sana. Chunguza nyumba nzima ili kufahamu kama kuna siri yoyote ile ambayo inaendelea. Na mimi nitakuwa nimeenda kwa huyu mtu wa supermarket. Taya alisema. Usijali kuhusu hilo. And make sure kwamba unafahamu pia kama Maria alirudi Dar es Salaam ama la, alisisitiza Taya. Waliagana na kila mmoja aliondoka katika eneo lile, huku Shufaa akiwa anamwahidi kwamba angeenda kwa kina Noeli ambako angefahamu na kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Wapi ambapo Maria yupo na vipi kuhusu Grace, bado yupo hai au alishauawa? Inspector Taya alifanya hivi kwa kuamini kuwa Shufaa angekuwa na uwanja mkubwa wa kuuliza maswali kwa sababu alikuwa anafahamu mengi kuhusu Maria. Hata hivyo, karibu wake na Noeli akiwa kama shemeji angeweza kuuliza maswali mbalimbali. Asubuhi ilikuwa imetia nanga na kufanya mji kuchangamka kiasi. Kwa wenye pilika pilika waliingia kazini, huku kila mmoja akiwa anapambana kwa hali yake. Hemedi na mke wake ambaye ni Madia walikuwa katika meza ya chakula akiwa anapata kushtua tumbo kidogo. Kila mmoja alifurahia mwenzake, hakuna ambaye alionyesha kuchukia. Kifo cha Gift kwa Hemedi ilikuwa ni kama sherehe hivi kwake, hakuona kama alikuwa amepoteza kitu muhimu, hususani mtoto. Maisha ambayo alikuwa akiishi na Madia aliyapenda mno. Hivi Lydia yupo kweli? Madia aliuliza. Ah, sijajua kama yupo ama la. Kwa nini umeuliza hivyo? Nimekumbuka tu mkono wake siku ile, yani afala tu. Sijui alikuwa anahisi kwamba eti ningeshtuka. Aila alikuwa na hasira mno. Nisiwe mnafiki, siwahi kabisa kumpenda Gift. Yaani nilikuwa simpendi, acha tu. Madia alisisitiza na kuonesha chuki yake wazi wazi kabisa. Hemedi alikwepa mada na kuanzisha mada nyingine ambayo aliona kabisa inaendana na nyakati walizokuwepo, akasema, vipi biashara inaendaje? Nisiwe mnafiki, inaenda vizuri tena sana tu kama sasa hivi. Wateja unakuta wanasimama nje kabisa wakiwa wanasubiri mzigo mpya. Okay, basi tuzidi kupambana, one day it will be yes. Sasa kabla hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, ghafla kwa nje ikasikika sauti ya honi. Alimwagiza Madia aende akafungue mlango, naye alitoa simu yake na kuanza kuchezea. Hakufahamu ni nani ambaye alikuwa anabisha hodi, kwa kuwa alikuwa amemtuma mke wake, basi alikuwa anaweka kwamba angeweza kuongea na mtu ambaye alikuwa amebisha hodi. Madia alifika hadi getini na kufungua mlango huku akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa yupo pale nje. Mbele yake alikutana na gari ambalo lilikuwa ni jeusi, vioo vyake pia vilikuwa vyeusi. Hatimaye taratibu kioo cha mlango wa kulia kikashushwa na sura ya Sariha ikaonekana. Sariha alikuwa katika eneo lile kwa kusudi moja tu ambalo alikuwa anahitaji kukamilisha kisasi cha Lydia kwa Hemedi. Alitakiwa kuwalipizia machache kati ya mengi ambayo yalifanywa na wanandoa wale kwa Gift. Kwa alifahamu kwamba bila Gift kutelekezwa basi wasingeweza kupoteza maisha na wala kuingia katika kisanga cha kurumbana na Alex ambaye amepelekea kifo cha Lydia. Akiwa katika gari aliangalia panga lake ambalo lilikuwa kwa pembeni hivi, kisha alichukua na kutazama vifaa vingine katika toolbox. Alipata bispisi pamoja na spana. Bila hata kupoteza muda alishuka haraka sana na kusimama mbele ya geti. Macho ya Madia yalimtizama na kuanza kuvuta kumbukumbu ni wapi ambapo aliwahi kuona sura ile. Karibu, Madia alizungumza kwa gumzo kidogo. Asante. Hemedi nimemkuta? Sale akauliza huku akiwa na hasira kiasi ambacho alizifojisha kabisa. Ndio. Okay, naomba rudi ndani. Sikuja hapa kwa lengo la kukudhuru bila kujua nani ambaye alikuwa ni chanzo. Alizungumza Sally, kisha aliongozana huku Madia akiwa yuko mbele naye akiwa anatoka nyuma. Hakuacha kumpa vitisho na kumuuliza maswali mbalimbali. Kitendo cha kukanyaga dhulia ambalo lilikuwa limetandikwa sebuleni lilimfanya Sally abadilishe hitaji lake, ambapo kwa haraka mno alimchoma bisipisi Madia katika sikio lake la kulia na kuchomoa, kisha kazamisha katika sikio la kushoto na kuchomoa. Kilikuwa ni kitendo cha haraka ambacho kingeweza kufanyika na askari ambaye alikuwa amebobea katika mapambano, lakini Sally alifanya. Madia damu zilimtoka kama maji, uso wake uliendelea kupokea machozi ambayo alikuwa akimdondoka kila dakika. Hakuamini kama alikuwa amepoteza masikio. Kilio kilikuwa mbele yake, lakini hakuweza hata kubadilisha ukweli kwamba kwa wakati ule hakuwa na uwezo tena wa kuweza kufurahia maongezi yoyote ambayo angeweza kuendelea mbele yake. Hemedi ambaye alikuwa katika eneo la chakula akichezea simu alishtushwa na kilio kile ambacho alihitaji kwenda kutazama nini ilikuwa ni shida. Alitembea kwa haraka haraka, kabla hata hajapiga hatua saba mbele yake alikutana na bispisi ambayo ilitua katika jicho la kulia. Aliposema jiweke sawa, alikwisha kuchelewa, kwani jicho la kushoto nalo lilikuwa limechomwa kwa bispisi. Haya ndio maisha ambayo Gift alikuwa akiishi mara baada ya ninyi kumtelekeza, na leo yupo kaburini katika maisha mapya, alisema Salha. Macho ya Hemedi yalikuwa yanatoa damu pamoja na machozi. Mbele yake kulikuwa kuna kiza kizito ambacho hakikuweza kabisa kutoka hadi siku ambayo angepoteza maisha. Salha mara baada ya kufanya tukio hilo hakutaka hata kukaa sana katika eneo lile. Aliamini kwamba watu wale wangekuwa na uwezo wa kuweza kuongozana, ambapo Madia angekuwa anamwambia mume wake ni nini anakiona mbele. Imeandikwa, unachokifanya kwa wengine basi utafanyiwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa wanandoa hawa ambao walikuwa wanafurahia mateso ya Gift bila kujua kwamba mateso yale yangerudi tena kwao. Leo hii maisha ya Gift na Lulu yanarudi kwao. Vile ambavyo Gift alikuwa anamsimulia Lulu kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, ndivyo ambavyo Madia angelikuwa anamsimulia Hemedi. Wakiwa sebuleni wakaendelea kupanga mikakati mbalimbali, ndivyo ambavyo Madia angekuwa anamsimulia Hemedi. Tukienda upande mwingine wa simulizi, wakiwa sebuleni wakaendelea kupanga mikakati mbalimbali juu ya namna ambavyo wangeweza kumpata Upendo. Kutoka kwa Stefano usiku wa siku ya juzi kulizidi kumchanganya sana. Na Romeo walikuwa hapo katika wakati mgumu sana. Kila mmoja alikuwa anaweka mezani fatua yake muhimu juu ya nini kifanyike ili kuweza kumpata Upendo. Walikuwa wamekaa katika sofa huku meza ndogo ambayo ilikuwa ipo katika sebule ile ikiwa imewekwa vinywaji mbalimbali. Tunampata wapi huyo mbwa? Alisema Romeo, kisha akasogeza mkono wake na kufungua chupa ya pombe akamimina katika glasi. Atapatikana, tusubiri leo jioni. Alafu ulisema kwamba Karen ni nani yako? I mean dadako wa mama na baba mmoja au? Noeli alitupa swali mezani. Ilikuwa ni swali ambalo lilipelekea kimya kwa muda katika eneo lile. Kisha pombe iliingia mwilini mwa Romeo kupitia kinywani, kisha alisema, ndugu yangu ndio. Kwa nini unauliza hivi? No, nimeuliza tu, kwani kuna ubaya mkwalima? Hakuna ubaya ila sawa. Romeo kabla hajamaliza, sauti ya honi ya gari kasikika nje. Noel alisimama huku akiwa na sura ya kuchukiza, lakini hakuwa na chaguzi nyingine zaidi ya kwenda kufungua. Aliyekuwa nje alikuwa ni Shufaa, naye alikuwa yupo katika eneo hili kukamilisha kile ambacho alikuwa amezungumza na Inspector Taya. Akiwa katika gari yake alichezea simu yake na kuweka ndege, kisha akaenda hadi sehemu ya kunakili sauti akabonyeza kitufe cha kuruhusu sauti kuanza kunakiliwa. Ah, Shemera kumbe, alisema Noeli mara baada ya kufungua geti. Ukahisi tajiri gani labda? Shufaa alijichekesha na kushuka katika gari. Mguu wake ulipokuwa umekanyaga ardhi haukutulia sana, ulianza kutembea taratibu. Noeli akiwa yuko mbele naye alikuwa yuko nyuma. Walifika hadi sebuleni na kuzungumza machache, lakini katika eneo lile Shufaa alihisi kabisa kama asingeweza kutekeleza kile ambacho kilimfanya kuwa katika eneo lile, hivyo aliona ni vyema kabisa kama akiomba kuongea nje. Alifanya hivyo na Noeli hakuonesha kupinga. Inaonyesha kwamba unakula sana vyombo siku hizi, alisema Shufaa mara baada ya kufika nje. Si sana. Unajua nipo na mawazo mno shemeji. Noeli aliongea kisha alipiga funda jingine la pombe ambayo ilikuwa katika chupa aliyokuwa ameshika mkononi. Shufaa aliona ile ilikuwa ndo eneo zuri kabisa la kuanzisha kile ambacho alikuwa anakihitaji kukijua kuhusu Maria. Akasema, sijamwona Maria kwa zaidi ya wiki sasa, yuko wapi au bado hajarudi Dar es Salaam? Swali hili lilijibiwa na akili mbili. Moja ilikuwa ni akili ya pombe ambayo siku zote hupunguza ukweli, na nyingine ilikuwa ni akili ya kawaida ambayo ilihitaji kuweza kuficha ukweli, lakini kutokana na kuzidiwa na akili ya pombe ilishindwa kabisa kufanya kazi. Maria ni mwanamke mzuri, lakini alisita kidogo, akili yake iligoma kuzungumza. Lakini nini? Usiniambie kwamba eti mmeachana. Bora ingekuwa hivyo aisee. Najua ningeenda kumwomba msamaha. So what do you mean ni kwamba hajarudi Dar es Salaam? Kimya kilipita kidogo na macho ya Noeli kama ameanza kutoa machozi, kitu ambacho kilimfanya Shufaa ahisi kabisa kulikuwa na jambo jingine kabisa nje ya lile ambalo alikuwa analifikiria. Akauliza, kuna nini? Mbona sielewi Shemela? Sorry, siko kusema hivi. Ipo hivi, Maria sasa hivi amefariki, hayupo tena duniani. Noeli alizungumza huku sauti yake ikiambatana na kilio cha kwikwi. Mwili wake ulikuwa unatetemeka, alijihisi amekosa, na pombe sasa ilianza kumuonesha umuhimu wa Maria katika maisha yake. Taarifa hii kwa Shufaa ilikuwa ni ngeni mno hadi alitahamaki, ikabidi Noeli amthibitishie kwa vitendo bila hata kujua kwamba alikuwa anajipeleka katika mtego ambao alikuwa ametegwa na Inspector Taya. Alienda kutazama eneo ambalo lilikuwa limetengwa kama kaburi la Maria, kisha akasema, nimemzika hapo na pale kuna Karen pale. Ni nani huyo Karen na nini ambacho kilimkuta Maria? Kwa nini hukusema kabla na imekuwaje hadi ukamzika hapa na sio nje ya nyumba yako kama ambavyo ilivyokuwa kwa watu wengine?
Maswali matatu yenye kuhitaji sababu za msingi aliulizwa na Shufaa. Nitakwambia kwa kuwa Maria alishasema kwamba wewe ndo anakuamini mno, ila usisubutu kusema haya ambayo nitakuwa nimekuambia. Endapo kama nikisikia ameenda sehemu yote ile, basi jua kabisa kwamba nitakuua. Noeli alimchimba mkwala. Alivuta pumzi ndani na kumtazama Shufaa, kisha mdomo wake ulianza kutamka siri nzito ambazo bila kuwa katika hali ya pombe asingeweza kabisa kuzungumza asilani abadan. Masimulizi yake yalianzia mbali kabisa, ambapo alihakikisha kwamba kila tukio analisimulia ili kumfanya awe huru kabisa. Alisimulia hadi alipomaliza. Walipata kuongea mbalimbali na kuhakikishiana kwamba siri ile isingeweza kuvuja kwa namna yote ile. Kisha Shufaa aliondoka katika eneo lile. Wanakuambiaga siri ni kwa mtu mmoja tu, kisha kwa watu wawili sio siri tena. Nini kilichotokea baada ya hapo? Usikose kuungana nami msikilizaji katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri iitwayo Nitarudi Mwanangu. Mwenye kurudi mwenyewe kakamatwa na Alex huko. Nini kilichotokea? Tukutane katika sehemu ijayo. Chao.